فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, baba aliusia kuwa mama yetu asihame nyumbani baada ya yeye kufariki. Je, wasia huu unapasa kutekeleza? Aljawab, alwasiyatu fi mithli hadhihi alhalati la tajuzu wala yajibu tanfidhuha ba'da wafati almusi li'adami sihhatiha walishtimaliha ala aladhrari. Jawabu ni kwamba wasia wa aina hii ni wasia ambao hausihi, haukubaliki, hauko sawa, hauko sahihi, na ni wasia ambao haulazimiki kutekeleza kwa sababu hauko katika njia iliyokuwa sahihi, na pia ndani yake una sehemu katika aina za madhara, kuna madhara ndani yake. Fa almar'atu ay azawjatu ba'da wafati zawjiha fahiya hurra haythu tanqati'u al'alaqatu az-zawjiyyatu bimujarradi wafati az-zawji wa tarji'u ila awliyaiha in wujidu au ila man yatawalla amraha min almawjudina min albanina walbanat. Kwa sababu baada tu ya kutokezea kifo tayari inakuwa yule si mume tena na huyu si mke tena. Kwa maana hiyo mwanamke huyo anakuwa yuko huru katika kufuata maisha mengine baada ya kumalizika maisha hayo ya ndoa. Anarudi katika hukumu ya kurudi kwa mawali wali wake ikiwa wapo, au katika familia yake. Na vile vile inawezekana kufanya hivyo, yani kumzuia kwamba asitoke pahala pale wala asihame, kukamletea madhara, kwa sababu huenda pia akakosa baadhi ya kutekeleza mambo ambayo yanahusu maisha yake ya kawaida. Anahitaji pengine kuolewa na mume mwingine baada ya hapo, ili apate naye utulivu kwa kumalizia maisha yake yaliyobakia. Kwa nini amzuie kwamba asitoke pahala pale? Kama ilivyokuwa vile vile haifai kwa mume kumuhusia au kuhusia kwamba ikiwa tafariki yeye basi mkewe asiolewe na mtu mwingine. Haiwezekani wasia namna hiyo. Mke yuko huru kuolewa na mtu mwingine, kama ilivyokuwa mume pia baada ya kufiliwa na mkewe yuko huru kuoa mke mwingine, kama ilivyokuwa na kabla ya hapo vile vile yuko huru yeye kuongeza mke mwingine hata wakati wa uhai wa mkewe. Kwa hivyo wasia huu haulazimiki kutekeleza, ila endapo kutathibiti kwamba kumwachia mama akarudi katika maeneo mengine itakuwa ni madhara makubwa zaidi. Kwa hivyo watoto wakaamua kuendelea kumlea mama yao, hilo linawezekana, na pia vile vile wawe na uadilifu katika kugawana haki ya usimamizi na malezi ya mama yao. Kwa maana watoto wa kiume na wa kike wote wana haki ya kumlea mama yao, lakini kila mmoja anafanya vile kwa kadri ya uwezo aliyojaliwa, na vile vile wanaume watachukua sehemu kubwa zaidi ya malezi hayo katika mambo yanayohusu gharama na mahitaji ya mama yule kuliko wanawake, kwa sababu wanawake wao wanakuwa ni wenye kuolewa na waume wengine, pengine huenda wakawa hawana uwezo wa kushughulikia mama yao kwa gharama fulani. Kwa hivyo wale kaka ndio wanalazimika kuweza kutoa matumizi ya mama huyo katika muda uliobakia, endapo italazimika kwamba wao ndio wamlee kwa kuwa pengine umri wake ni mkubwa, ama vinginevyo basi anabakia kuwa huru na anaweza kuposwa na mtu mwingine na kuolewa na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hivyo wasia huo haulazimiki kutekeleza katika hali hiyo ya ujumla. Wallahu ta'ala alam.